Na viumbe wengine, anasimama kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mawasiliano yanayofanya mwanadamu akifanyia kazi kauli ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa kusubiri na kwa kusali. Hivyo hivyo tu, hiyo yanaweza kuwa ni mambo ya kijamii, hata mambo binafsi yanayomtokea mwanadamu anatakiwa afanye mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia bora na njia nyepesi iliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, alichokuleteeni mtume kichukueni na alichokukatazeni kiacheni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba mnapotaka kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu, njia iliyo bora na nzuri ya kwanza kabisa na ndiyo inayompa fursa kila mmoja wetu, iwe ni jambo la kijamii, liwe ni jambo binafsi, basi asimame kwenye sala kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kitu ambacho kinaitwa maarufu, inaitwa salatul istikhara. Ni sala ya kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sala ya kutaka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata maelekezo yake kwa jambo unalotaka kulifanya, ili usije ukalifanya ndivyo sivyo likakusumbua, ili ufanye jambo kwa njia ya uhakika. Kabla ya kulifanya jambo hilo, fanya kitu kinaitwa salatul istikhara. Fanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu ya kutaka msaada wa Mwenyezi Mungu, ya kutaka maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hile unalotaka kulifanya. Utasali salatul istikhara. Hili ni jambo binafsi. Kwa mfano, kuna mtu anataka kuoa, kuna mtu anataka kuolewa. Kwa hivyo anafanya ushauri kwa Mwenyezi Mungu, anaomba ushauri kwa Mwenyezi Mungu, anaomba maelekezo ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza anaomba msaada wa Mwenyezi Mungu ili apate mume au apate mke. La pili, anaomba msaada wa Mwenyezi Mungu na maelekezo ya Mwenyezi Mungu, hata kama atakuwa ni mume kweli, hata kama atakuwa ni mke kweli, awe ni mume atakayemfaa katika maisha, awe ni mke atakayemfaa katika maisha. Jambo hilo kabla ya kulifanya, unafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuomba maelekezo ya Mwenyezi Mungu juu ya jambo hilo. Hili ni jambo kubwa linaloipa nafasi sala kuwa chombo cha mawasiliano ya jambo binafsi. Hili sio jambo la kijamii kama ilivyo kuomba mvua, si jambo la kijamii kama vile sala ya kushikwa jua, si jambo la kijamii kama jambo ya kushikwa mwezi. Hili ni jambo lako binafsi ambalo inawezekana mtu mwingine yote asijue wala asihusike, na sio tatizo, wala hauna haja kumtafuta shekhe akufanyie dua, akufanyie mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, wewe mwenyewe kwa haja yako, wewe mwenyewe kwa shida yako unayoijua, sali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu salatul istikhara, kisha mwambie Mwenyezi Mungu unachokihitaji au unachotaka kukifanya, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe maelekezo na akupe msaada juu ya hile unalotaka kulifanya. Hii ni njia ya mawasiliano binafsi ambayo mwanadamu anaifanya kwa ajili ya kutaka msaada au maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salatu al-istikhara. Haya ni mawasiliano ya kibinafsi anayofanya mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka tunachozungumzia ni kazi za ibada, na hapa ninakuja jaribu kukupa kazi za ibada ya sala. Sala inafanya kazi za namna gani kwa mwanadamu, pamoja na mengi inayoyafanya kulingana na maagizo ya Qur'ani na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Mtume Muhammad, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Wasomee yaliyoteremshwa kwako kwa njia ya wahi, ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wewe binafsi simamisha sala. Hakika sala tanha, inaziwia, anil fahshai wal munkari, mabaya na maovu yote sala inayaziwia.
Sio ujiziwie na mabaya alafu ndio usali. Hapana, wewe ukisali sala iliyotakiwa, sala inavyotakiwa kwa maelekezo na misingi iliyoelekezwa na Mwenyezi Mungu na kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala itakuepusha na matatizo ya namna hiyo, kwa sababu sala ndiyo njia ya mawasiliano ya kumwarifu Mwenyezi Mungu jambo lililonalo, na haraka sana Mwenyezi Mungu akupe ufumbuzi wa jambo lililonalo. Kama tulivyoona, tunapokosa mvua na tukapata tishio la uhai wa maisha kwa kukosa maji, wanadamu na wanyama na viumbe wengine ikiwemo mimea, wajibu wetu kama wanadamu ni kufanya mawasiliano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo tunaloliona. Kwa nini tufanye mawasiliano? Kwani Mwenyezi Mungu hajui? Hapana, Mwenyezi Mungu anajua sana, lakini inawezekana yanayotokana na mambo hayo ni yale ya matunda ya kazi ya mikono yetu, kama Qur'ani inavyosema, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, umeenea ubaya bara na baharini. Ubaya huu, matatizo haya yameenea bara na baharini, sio kwa sababu Mungu kukasirika, bima kasabati aidi nnas, kwa yale yanayofanywa na mikono ya watu. Inawezekana kabisa yapo makosa tuliyoyafanya. Kwa mfano, tumevuna miti ya kutosha bila ya mipaka, tukasababisha ukame kupatikana. Tumeathiri vyanzo vya maji kwa kuchezea na kufanya matumizi yasiyokuwa stahiki, tukafanya maji yaadimike, tukaingia katika matatizo. Kwa hivyo tutaswali salati al-istisqa, lakini ina adabu na taratibu zake. Swala hiyo unapotaka kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu juu ya tatizo fulani, lazima kama wanavyojisemea watu wa kisasa, lazima vigezo na masharti kuzingatiwa. Vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Kwa mfano, unapotaka kuomba mvua, basi vigezo na masharti kwamba inawezekana mvua imeadimika kwa sababu ya matatizo ulionayo. Umeharibu vyanzo vya maji, umeharibu misitu, au umefanya maasi mengi ya kutosha. Kama Qur'ani inavyotuambia mahali pengine, istaghfiru rabbakum, muombeni sana msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, Mwenyezi Mungu ni msamehevu mno, hata kama ulikosa mara 100, wewe omba msamaha tu. Yursilu alaykum samaa midrara, mkiomba msamaha wa kweli Mwenyezi Mungu atakuleteeni mvua za kuendelea, hata kutemesheni neema kubwa kubwa. Kwa hivyo sharti pia yapo, vigezo na masharti vipo katika kumwomba au kufanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika eneo la kutaka mvua, basi miongoni mwa masharti ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabla hujafanya swala hiyo, ili maombi yako yaambatane na wewe kuwa umeomba msamaha. Inawezekana tatizo uliloliona linatokana na makosa uliyoyafanya. Kwa hivyo unaanza kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndio unaingia katika ibada hiyo. Ni vigezo na masharti, lakini kinachofanyika ni mawasiliano baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama yule ambaye anataka kuoa, yako makosa mengi yanayofanywa kwa wanaofanya istikhara. Kuna mtu katafuta mchumba, kisha mpata, kisha peleka barua au kisha leteo barua kutoka kwake. Kwa hivyo ushenga umekwisha fanyika na pengine tarehe ya harusi imepangwa, alafu sasa anasali salatu al-istikhara. Hiyo si salatu al-istikhara. Huwezi kutaka mshauri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo umekwisha kulifanya. Ulitakiwa kuomba msaada na ushauri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama azma yako ni kuoa, azma yako ni kupata mume, fanya salatul istikhara kabla ya kuwa umechagua mchumba, kabla ya kuwa umechaguliwa wewe kuwa mchumba wa mtu yoyote. Kwa hivyo fanya istikhara ili Mwenyezi Mungu akupe msaada kwa nia yako. Haja yangu Mwenyezi Mungu ni kupata mchumba. Mwenyezi Mungu nijalie nipate mchumba kwanza. La pili, Mwenyezi Mungu nijalie kupata mchumba aliye mwema. La pili, nijalie Mwenyezi Mungu mchumba aliye na kheri na mimi hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Haya ni maombi unayaomba kabla ya kuwa umemtafuta au umempata mchumba huyo. Kwa hiyo unafanya salatu istikhara ili Mwenyezi Mungu akuelekeze katika jambo hilo kwa njia ambayo itakufaa, iliyo na kheri na wewe. Nini unachokifanya? Unafanya mawasiliano na Mwenyezi Mungu kwa jambo ulilonalo ndani ya moyo wako, na wewe ukaliona ni kubwa, ni zito. Kwa hivyo ulipenda upate ushauri wa Mwenyezi Mungu na msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unasali salatul istikhara.
Pia tuna salatul haja. Unayo haja, sio ya kuoa wala sio ya kuolewa, unayo haja iliyojitokeza katika maisha yako ya kila siku, ukajikuta unalo tatizo ambalo unauona ufumbuzi wake ni mgumu. Sala salatul haja, simama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usali, kisha Mwenyezi Mungu muombe haja zako. Sala ndiyo njia ya mawasiliano ya pekee aliyopewa fursa mwanadamu, tena asilazimike kumuona mtu yoyote, asilazimike kumuona mtu yoyote, asimame kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, kisha amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi anayoyakusudia na kwa maombi anayoyataka. Kwa hivyo utaona kazi ya sala imekuwa ni jambo la mawasiliano baina ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema as-salatu imaduddin, sala ndiyo nguzo dini, ndiyo nguzo ya dini, ndiyo nguzo inayosimamia utaratibu wa maisha ya mtu. Faman aqamaha, mwenye kusimamisha sala sawasawa, faqad aqama din, huyu atakuwa amesimamisha dini, imesimama sawasawa. Waman tarakaha, na mwenye kuacha, basi atakuwa ameivunja dini. Kwa maana dini ni utaratibu wa maisha. Utaratibu wa maisha ya mwanadamu, yako mambo ambayo mwanadamu anayaweza, anayaelewa, na kuna mambo mwanadamu hayawezi wala hayaelewi, hata kama umesoma, kwa sababu Qur'ani inasema wama utitum minal ilmi illa qalila, hamkupewa katika ujuzi isipokuwa mmepewa jambo dogo sana, mmepewa ujuzi mdogo sana. Unaweza kusoma mpaka ukafikia kuwa profesa, kumbe ni profesa wa macho tu, na mwanadamu sio jicho tu, mwanadamu ana vitu vingi sana anavyovihitaji. Wewe ni bingwa, lakini ni bingwa wa macho tu, lakini sio bingwa wa tumbo.